Want to say as a Kenyan, I am very embarrassed that our country got so damaged by criminals on a matter which we should kutoka sasa, kwa sababu nchi ya Marekani kulikuwa na kisa kama hiyo ya Shakahola kule Marekani mwaka wa 78. Watu 911 waliuawa na mhubiri ambaye aliwaambia wakunywe sumu ndio waende mbinguni. Na kutoka siku ile ya 1978 Amerika ile mikakati waliweka, hakujawahi kutokea kisa kama hicho. Vile vile hapa Uganda mwaka wa 2000 kuna watu walichomwa wa dhehebu fulani, wakachomwa, watu wengi wakafariki pale Uganda. Mwaka wa 95 nchi ya Japan, wahubiri wengine wakaingia kwa gari ya moshi wakaweka sumu kwa gari ya moshi, watu wengi wakafariki. Lakini katika nchi ile wakati walipigwa, watu wa nchi ile na serikali walihakikisha pigo kama hilo halitatokea tena. Na mimi nataka niwahakikishie watu wote wa Jamhuri ya Kenya, hakutawahi kutokea maafa kama ambaye tumepata pale Shakahola. Na nimeagiza ya kwamba wahubiri wote, makasisi, maimamu, mapadri, mapasta lazima watekeleze mahubiri yao kulingana na Biblia, vitabu vitakatifu na katiba na sheria ya Jamhuri ya Kenya. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Sababu dini ni ya kusaidia mwanadamu na kuokoa maisha, sio ya kupoteza maisha. Na msituambie ati oh, sijui ati tumetumwa na Yesu kuua watu. Yesu hakuua mtu hata mmoja, alifufua hata wale walikuwa wamekufa. Kweli si kweli? Yesu hakuambia watu wasikule chakula. Wakati alikuta wako na njaa, aliwapatia chakula. Kweli si kweli? Kwa hivyo wahubiri hao wanahubiri Yesu ama wanahubiri shetani? Si ni shetani? Si hata maandiko yanasema anayeua na kuharibu ni shetani? Kwa hivyo tutafukuzana nao, na huo Mackenzie na wenzake hawatawahi toka jela milele na milele, wataishi jela mpaka siku ya mwisho hapa duniani. Kwa hivyo nikirejelea mada yetu ya hapa, nataka niseme hivi. Nimeona mambo ambayo yako hapa na nimeona ile hatari ziko hapa. Na mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba watu wote wako salama.